BMG pamoja daima.
Naam, sasa tuanzie pale Zanzibar ambako wananchi wa Zanzibar wamejitokeza kwa wingi kutumia demokrasia yao ya kupiga kura kuchagua viongozi wao watakaoongoza kwa muda wa miaka 5 baada ya kumalizika kwa kipindi cha serikali ya awamu ya 7 uliongozwa na Dr. Mohamed Shein. Taarifa ya Abdalla Pandu inafafanua.
Dr. Hussein Ali Mwinyi amepiga kura yake katika kituo cha Kwahani wilaya ya Mjini, na baada ya hapo ameelezea matumaini yake sambamba na kueleza namna ya uchaguzi unavyoendeshwa, huku Maalim Seif Sharif Hamad akipiga kura yake katika maeneo ya viwanja vya Garagara wilaya ya Magharibi A, naye pia ameelezea matumaini yake.
Baada ya kwamba wananchi wamesikia sera na ilani ya vyama vyote kwa kipindi hichi cha siku karibu 45, watakuwa katika nafasi nzuri ya kuweza kuamua kufanya uamuzi leo. Mimi binafsi matarajio yangu ni kwamba watakuwa wameisikiliza ilani ya Chama cha Mapinduzi na bila shaka watakuwa wako hapa kwa ajili ya kutupigia kura ili tuweze kuongoza na kuwatendea yale ambayo wanatarajia na yale ambayo sisi tumeeleza katika ilani yetu kwamba tutawafanyia.
Yajayo yafurahisha ndio imekaribia sasa, inakuja.
Nimepita kituo kimoja hapo Mto Pepo, nimeona watu wako wengi sana, na hapa naona watu wengi sana. Ikiwa hali ni hii kila pahala, matumaini yangu ni kwamba wananchi wananichagua kwa rais wao. Hapa nilipopiga mimi sio kwa sababu ni mkubwa, mambo yangu kwenda vizuri. Siwezi kuwasemea raia. Sababu pale pale mimi napewa ballot paper, kuna mmoja anaambiwa jina lake halimu pale pale. Kwa hivyo mimi bila shaka, kwa sababu najua ninakuja na mimi ni profile yangu ni kubwa, lazima mambo yamepangwa vizuri kwangu mimi. Tatizo kwa watu wengine.
Misururu mirefu imeonekana na usalama ukitawala katika maeneo mbalimbali nyakati za asubuhi. Baadhi ya viongozi wengine waliohudhuria katika vituo hivi wametoa maoni yao kuhusiana na mchakato huo wa uchaguzi unavyoendelea.
Lakini hadi sasa kila nilipopita pako shwari. Uchaguzi hadi sasa unakwenda vizuri. Matokeo ya baadaye huko mbele hatujui. Inshallah Mwenyezi Mungu atasaidia usalama huu uendelee kama ulivyoanza tangu leo asubuhi. Kumekuwa na rabsha rabsha kidogo, hasa baada ya kampeni ambazo zilikwenda vizuri sana, hasa kwa upande wa chama changu cha Chama cha Mapinduzi zilikwenda vizuri, lakini kumekuwa rabsha za hapa na pale. Hilo ni jambo la kawaida. Watu wanapokuwa pamoja, bila shaka itakuwa kuna mambo ya hapa na pale, hasa kwa kuwa itikadi ziko tofauti. Lakini yote hayo tumuombe Mwenyezi Mungu na viongozi wa vyama vya siasa tuweke utulivu ili tuhakikishe kwamba haki inatendeka vizuri.
Ikiwa uchaguzi utakuwa huru na haki, hatuna kutatokea chochote kile kwamba kitavuruga uchaguzi, tutadeclare kama uchaguzi haukuwa huru na haki, na kama uchaguzi huru na haki.
Nyumbani njiani kuko vizuri, nimefika hapa kuko vizuri, lakini njiani huko nimekuta vituo vingi, watu wapo kwa wingi, mistari inakwenda vizuri, kumetulia. Kwa mimi nadhani zoezi litamalizika vizuri vizuri zaidi.
Baadhi ya viongozi wengine wametekeleza demokrasia ya kupiga kura katika maeneo mbalimbali katika kisiwa cha Unguja na Pemba.
Na taarifa ya Abdalla Pando kutoka pale Zanzibar. Wananchi katika jimbo la Bukoba mjini mkoani Kagera wamesema utaratibu uliowekwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kwa ajili ya zoezi la upigaji kura unaendelea vizuri na umeondoa urasimu wa kukaa kituoni kwa muda mrefu. Mariam Emily kutoka mkoani Kagera anayo taarifa zaidi.
Hali ya utulivu ikitanda katika jimbo la Bukoba mjini, hakuna purukushani za hapa na pale. Hii yote ni hamasa ya wananchi wa jimbo hilo kwenda katika vituo vya kupigia kura kwa ajili ya kutimiza haki zao kikatiba. Radio Free Africa imetembelea vituo mbalimbali vya kupigia kura na kukutana na wananchi wakiwa wamepanga mistari kwa ajili ya zoezi hilo. Nimezungumza na baadhi ya wananchi ambao tayari walikuwa wameshatimiza haki yao ya kuchagua viongozi wanaowataka, ambao wanaelezea namna zoezi la upigaji kura linavyokwenda.
Jessica Maliaramu, tunaona kuna utulivu, amani ipo, tumemchagua kiongozi nayemtaka. Na baada ya hapa naenda nyumbani nikamtolea subiri majibu.
Naitwa Aida T. Abdu Bishanga, mkazi wa Mafumbo. Nimeweza kupiga kura. Kwa hiyo baada ya hapa naenda nyumbani, naenda kusubiria matokeo.
Na naitwa Boniface King James. Zoezi la uchaguzi limeenda vizuri kwa kweli. Kwenye vyumba hakuna tatizo lolote, unaingia unapiga kura na Toka sijaona tatizo lolote. Mimi naenda kwenye shughuli zangu, basi sina shughuli nyingine, hakuna kinachofuatia mpaka pale watakapotutangazia.
Naitwa Augustine Theodori, ni mkazi wa Mafumbo, kata Shai. Mfumo wa kuendesha kupiga kura ni mzuri sana, kwa sababu tumefika hapa mida ya saa 3. Sasa hivi tumewahi kituo, kwa hiyo wanatumia utaratibu mzuri. Anapomaliza kupiga kura hapa naelekea nyumbani kutulia na kusikilizia matokeo.
Katika kituo cha manispaa ya Bukoba nimezungumza na msimamizi wa jimbo la Bukoba mjini Morris Limbe, ambaye anasema kuwa jimbo hilo lina vituo 245 vya kupigia kura na wananchi wamejitokeza kwa wingi kupiga kura na kufuata utaratibu wa tume.
Katika manispaa ya Bukoba mjini ambapo jimbo la Bukoba mjini lipo, tuna vituo 245 na vyote vimefunguliwa saa 1 kama sheria inavyotaka, na tuna wapiga kura 95,512. Hapa tulipo tupo katika kituo cha halmashauri ya manispaa ambacho kina wapiga kura 452. Zoezi linaendelea vizuri sana, watu wanajitokeza kwa wingi kwa sababu hata hapa tulipo takriban nusu ya wapiga kura tayari wameshapiga kura zao. Kwa hiyo ni nzuri sana, nimetembelea takriban vituo vyote, watu wanapiga kura na wamehamasika kweli kweli, na watu wengi wameitikia hilo. Vituo vingi wanapiga kura na wanaondoka wanaenda nyumbani. Na niwashukuru sana wananchi wa Bukoba manispaa kwa hilo, kwa sababu wakimaliza kupiga kura kinachotakiwa ni kuanza kuhesabu kura, na baada ya kumaliza kuhesabu, zoezi litakalofuata ni kujumlisha kura. Tunazo kura za aina tatu. Kuna kura ya madiwani ambayo itajumlishwa kwenye kata, kuna kura ya mbunge ambayo itajumlishwa jimboni, na kura ya rais itatumwa moja kwa moja kwenye tume.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Kagera, Brigedia Jenerali Marco Gaguti, anasema hali ya ulinzi na usalama imeendelea kuimarishwa na mpaka sasa halijajitokeza tukio lolote la uvunjifu wa amani katika vituo 3788 vilivyosajiliwa mkoani humo.
Wananchi wamejitokeza kiwango cha kuridhisha sana, ili tuendelee kuomba kutokana na utulivu uliopo, basi wananchi wote 1,410,743 waliojiandikisha katika mkoa wa Kagera wajitokeze kupiga kura. Tunatamani kuona tunapiga kura kwa 100%.
Nikiripoti kutoka mkoani Kagera, naitwa Mariam Emily wa Radio Free Africa.
Sasa ni zamu ya pale mkoani Mara ambako wananchi katika jimbo la Tarime mjini lenye vituo 181 wamejitokeza kwa wingi kwa lengo la kupiga kura ili kuchagua rais wa bunge na madiwani. Licha ya changamoto kuchelewa kuanza zoezi hilo, kumekuwepo baadhi ya maeneo kutokana na miundombinu ya barabara kuwa mbovu. Tupate taarifa zaidi.
Wananchi waliojitokeza kwa wingi mapema kwa lengo la kutimiza haki zao za kimsingi ili kuweza kuchagua viongozi wanaowataka wameelezea kuridhishwa na shughuli nzima ya upigaji kura.
Mimi swala hili nimelifurahia sana kwa sababu nimepewa kipaumbele. Nimefika tu sijapanga foleni kwa sababu amenipa kipaumbele kwa sababu nina mtoto. Nimefika nikapanga mstari kidogo tu, muda sio mchache nikapiga kura, hapo nimemaliza ninaenda nyumbani.
Hapa kwa ajili ya kupiga kura. Msukumo unaotufanya tuje kupiga kura kwa wingi ni kutokana na vile tulivyohamasishwa sana kwa ajili ya kupiga kura, maana tumegundua kwamba kura ni haki ya kila Mtanzania. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kumchagua yule ambaye tunaona anatufaa kutuongoza kwa miaka 5 inayokuja.
Tumepata msukumo wa kuja kupiga kura kwa sababu mgombea ubunge yuko katika mtaa wetu na udiwani yuko mtaa wetu. Tukaona ni vizuri, unajua mtaa ukipata viongozi inakuwa ni vizuri zaidi, na ni wengi na ni wakazi wa hapa hapa.
Nao baadhi ya wagombea wa vyama vya siasa kikiwemo Chama cha Mapinduzi Michael Kembaki na wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Esther Matiko wamekuwa na maoni tofauti kuhusu swala la uchaguzi katika majimbo yao.
Hali ya kituo iko salama, ingawa vituo kidogo kimechelewa kufunguliwa na kuanza kazi kwa sababu ya hali ya hewa, miundombinu, barabara hazipitiki vizuri, lakini naona upigaji kura umeanza na watu wamejitokeza kwa wingi kuja kupiga kura.
Tumeweka mawakala kwenye vituo vyote 181, ingawa kuna sehemu zingine wameenda wakawa wanakataliwa kuingia. Kwa hali ya asubuhi nimefika kwenye kituo changu ambayo ni ofisi ya mtendaji, nikapiga kura, nikatimiza wajibu wangu wa kupiga kura. Lakini katika zoezi linavyoendelea katika mji wa Tarime kuna changamoto nyingi zimejitokeza. Tarime ni mji mdogo sana. Kuna maeneo kama Nyansurura vifaa eti vimefika sasa hivi saa 5 kasoro ndo watu wanaanza kupiga kura.
Wananchi mkoani Simiyu wamejitokeza kupiga kura kwa amani na utulivu, huku jeshi la polisi mkoani humo likiwahakikishia usalama kuanzia zoezi lenyewe hadi matokeo yatakapotangazwa. Taarifa ya Shaban Lupimo inafafanua.
Wananchi wamepata wasaa wa kupiga kura kuchagua viongozi wanaowataka.
Zoezi la kupiga kura ni vizuri tu, tunaona utaratibu ni mzuri, watu wanapokea vizuri, wametupokea vizuri kama kawaida. Tunasubiri matokeo sasa.
Kura nimeshapiga kwa umri wangu nimetoka. Zoezi ni zuri.
Ninawaambia vijana watulie kama wako katika sehemu ya uongozi, maana leo ni siku takatifu iliyochaguliwa na Mwenyezi Mungu. Ninaenda kuzunguka zunguka, waache, kwa sababu vikundi vinaharibu vijana wetu. Wakishamaliza warudi nyumbani wakafanya kazi zao, kama ni kusaidia wazazi wasaidie wazazi.
Kamanda wa polisi mkoa wa Simiyu Richard Abwao anazungumzia hali ya usalama.
Kikubwa ambacho nataka kukieleza ni kwamba matokeo yatakapotangazwa kwenye ngazi ya vituo kwenda kwenye ngazi ya kata, lakini baadaye kwenye ngazi ya jimbo, sisi polisi tumejipanga vizuri. Askari wote watakuwa wanahama na mpaka kwenye ngazi ya jimbo tutakuwa na askari wa kutosha. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba shughuli nzima inakwenda na kuisha ikiwa salama. Kwa hiyo niwatake wananchi wote kuhakikisha kwamba wanashiriki mpaka dakika ya mwisho katika hali ya utulivu mkubwa.
Baada ya zoezi hili la kupiga kura, kwa sasa kinachosubiriwa na Watanzania ni zoezi la kuhesabu kura na matokeo kutangazwa ili kupata viongozi waliowachagua. Shaban Lupimo, Radio Free Africa, Simiyu.
Jeshi la polisi mkoa wa Njombe limewataka wananchi kuendelea kudumisha utulivu uliopo kwa kutii maelekezo yanayotolewa na jeshi hilo katika kipindi hiki cha kuelekea zoezi la kuhesabu kura hadi kutangazwa kwa matokeo. Dickson Kanyika anasimulia.
Zoezi la uchaguzi mkuu wa rais wa bunge na madiwani nchini Tanzania limefanyika hii leo, wakati hali ya utulivu ikishuhudiwa katika maeneo mengi nchini. Jeshi la polisi mkoa wa Njombe limewataka wananchi kuendelea kudumisha utulivu huo.
Amani wakati wa kupiga kura, kuhesabu, kutangaza matokeo na baada ya matokeo kutangazwa. Sisi tutakuwa tuko imara wakati wowote mpaka tuhakikishe utulivu umetamalaki.
Nimezungumza na mratibu wa uchaguzi mkoa wa Njombe Herman Danda ambaye amekiri kufanyika kwa zoezi la upigaji kura kwa amani, huku wananchi nao wakithibitisha kuridhika na utulivu huo.
Nimetembelea vituo vingi vya jimbo hili la Njombe mjini. Nimeona wapiga kura wamejitokeza kwa wingi, wananchi wamejitokeza kwa wingi, wako kwenye vituo vyote. Kwa hiyo vituo vyote vina wapiga kura wa kutosha.
Uchaguzi umeendelea vizuri na kila baadhi ya kituo hamna sehemu ambayo tumesikia labda kuna purukushani yoyote kwa mkoa wa Njombe kama imetokea. Siwezi nikajua labda kwa sehemu zingine. Wengi vijana wamejitokeza, wazee wamejitokeza.
Baada ya kupita katika vituo mbalimbali vya mkoa wa Njombe ambavyo zoezi zima la upigaji wa kura linaendelea, na sasa hivi nimefika hapa katika kituo kikuu cha polisi mkoa wa Njombe kwa lengo la kutaka kufahamu kutoka kwa kamanda wa polisi wa mkoa wa Njombe nini hasa kinaendelea mpaka sasa hivi, hali ya usalama ikoje katika mkoa mzima wa Njombe katika zoezi hili la uchaguzi kwa siku ya leo.
Hali ni shwari mkoa mzima. Ludewa anapata taarifa pako salama, Makambako pako salama, hapa Njombe mjini pako salama, Wanging'ombe pako salama, Makete wako salama. Kwa hiyo maeneo yote, majimbo yote sita, watu wamejitokeza nyakati za asubuhi kwa wingi zaidi na wamepiga kura na wamerudi katika maeneo yao salama salimini, na sasa hivi tunaendelea kudumisha amani.
Mpaka kufikia jioni ya leo, kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na jeshi la polisi ni kwamba hakuna sehemu yoyote ambako kumejitokeza hali ya sintofahamu au tafrani aina yoyote ile katika majimbo yote sita ambayo yamefanya zoezi zima la upigaji wa kura kwa wakazi wa Njombe kwa siku hii ya leo. Kikubwa ambacho jeshi la polisi linaendelea kusisitiza ni wananchi kuendelea kushikilia hali hiyo ya utulivu ili kuhakikisha kwamba amani hii inaendelea kutawala hata pale ambapo matokeo kabla hayajatangazwa. Wananchi wameaswa kuendelea kushikilia hali hiyo ya utulivu ili amani iendelee kuwepo.
Dickson Kanyika, Radio Free Africa, Njombe.
Saa 1:27, bado tunaendelea na safari yetu ya matukio, na sasa ni pale mkoani Shinyanga ambako wakazi wa manispaa ya Shinyanga pia wamejitokeza kwa wingi kupiga kura kwa amani na utulivu katika uchaguzi mkuu wa rais wa bunge na madiwani. Taarifa ya Shaban Alei inafafanua.
Wananchi wameamka mapema sana ili kutimiza haki yao ya katiba. Majina na maelekezo tayari wanaendelea kupata hapa katika kituo hichi ili waweze kutimiza haki yao ya katiba.
Ambao hamjakaa kwenye foleni wote njoo huku kwanza.
Mimi naitwa Suleiman Mtani, Nimekuja kupiga kura hapa, naiona hali ni nzuri kwa sababu kwanza idadi ya watu bado tuko wachache. Nimefika tu nikaelekezwa na mtumishi anayesimamia uchaguzi mlango utakaoingilia, na nimejipanga. Kuna mstari ambao wazee wamesimama na mimi nimesimama kwenye eneo hilo, na vilevile hao wa makamu ya kati na vijana wana mstari wa kwao. Kwa hiyo nimefurahia utaratibu huu.
Mimi naitwa Robert Tebu Maganga, mkaji wa hapa.
Naam, umefika katika kituo hichi labda saa ngapi?
Nimefika sina saa lakini najua nimekuja mapema na nimefika kipindi ambacho kituo kilikuwa hakijafunguliwa. Nadhani sasa ndio maandalizi ya kufika muda uliopangiwa na serikali wafungue tuanze kazi.
Wewe ni mzee, je, umepata haki yako kidogo kupewa nafasi?
Nimepewa nafasi, nimefika hapa, vijana wakasema wazee kwanza, ndio kwa hiyo hakujawa na tatizo hapa.
Kwa majina naitwa Rose Matunda, ni msimamizi msaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata, kata ya Kitangiri. Kwa hali ya sasa hivi ni inaonyesha matumaini, watu wamefika, wengi wamefika kwa wakati, wamesubiria vituoni, wamechukua maelekezo waliopewa, na sasa hivi kama tunavyoona wanaendelea na zoezi la upigaji kura.
Nini wito wako kwa ujumla kwa wakazi wa eneo ambao unasimamia wewe?
Wito wangu kwa ujumla kwa wakazi wa Kitangiri ni kwamba tuzingatie zile sheria na kanuni za Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na pia tuzingatie amani na haki katika kupiga kura. Tusikubali kutumika, tusishindikizwe na watu wengine kwamba mpigie mtu fulani. Kila mtu aangalie kwa nafsi yake ni kiongozi gani ambaye anamfaa, ambaye anaona atakidhi yale mahitaji yake kama mwananchi wa Tanzania.
Yaani ninafurahi sana kwa sababu nimekuja kutimiza haki yangu ya msingi mimi kama Mtanzania. Ndio.
Umefika saa ngapi hapa na hali unaionaje?
Nimefika saa 12, lakini hali iliyopo hapa ni shwari kabisa. Yaani hali ni nzuri, amani imetawala. Kwa hiyo hili jambo linaonyesha kwamba uchaguzi unakwenda vizuri.
Sawa. Mama, unasemaje kuhusu uchaguzi?
Na uchaguzi hauna shida. Tumeenda vizuri mpaka saa 12 kamili, hamna shida, hali ya amani kama ulivyoikuta, hamna shida.
Naitwa Sande Dominic, ni mkazi wa Kitangiri. Hey, kupiga kura ni haki yangu na kupiga kura ni chagua kiongozi aliye bora, sio bora kiongozi. Kwa hiyo nimekuja hapa ili nichague kiongozi bora.
Kwanza nishukuru sana, sijawahi kuona uchaguzi mzuri kama huu. Kwanza kwa kutengwa siku maalum kama ibada ya kupiga kura, lakini pili ni kwamba wananchi waliojitokeza ni wengi sana kwa sababu wameachiwa nafasi ya siku ya leo kupiga kura. Na tatu, watu wamewahi kwenye vituo vingi vimefunguliwa kwa wakati. Hakukuwa na dosari yoyote kwa kipindi chote mpaka sasa hakuna dosari ambayo imeripotiwa katika vituo vyote 326. Lakini vile vile naweza kuona ni kazi inayofanyika kiusalama nayo pia iko vizuri sana. Nipongeze sana jeshi la polisi, nipongeze mamlaka za serikali, nipongeze tume yenyewe kwa kujipanga vizuri. Na nipongeze zaidi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5 kuamua kutenga fedha ya kufanya uchaguzi kwa pesa zake za ndani. Hii imepunguza sana kelele na vurugu kama ilivyokuwa wakati mwingine wakati wa uchaguzi. Natarajia uchaguzi huu utakuwa wa uhuru, haki na amani.
BMG pamoja daima.